Ehe, wamezungumza nini wapumbavu hapo? Tonsa, sasa naongea na wewe, mbona upo kimya? Wameongea chochote hawa wajinga hapo?
Wametoroka kamanda.
Wametoroka? Unawezaje kusema kirahisi wametoroka? Oya, usitake kunitibua ukajua rangi yangu. Katika hili sicheki na wowote, hata kama ungekuwa ni mwanangu wa damu, siwezi kuelewa.
Nitawatafuta kamanda.
Nitatafuta. Yaani wewe ungekuwa karibu hapa ningekutia konde. Tena fanya haraka kabla sijakutafuta wewe. Kwa sababu wewe kila mara unafanya makosa, alafu huwezi kujielezea chochote. Yule Sofia ni mwanamke, lakini wewe amekuzidi akili mara 100. Na ukitaka kujua huyu mwanamke ni mjanja, tuweze kuishi naye na haya mazingira yetu yote, lakini ameweza kufika mpaka nyumbani kwangu, akamteka akili mke wangu kupitia huo mwanya, akajua madhaifu yangu yote. Kwa sasa hivi yupo kwenye technique action. Na wakati hayo yote yanatokea, wewe upo tu umekaa kama shangingi, huwezi kufanya jambo lolote.
Kiongozi, naomba unisamehe.
Na kusamehe vipi? Nitakusulubu. Namtaka Sofia mikononi mwangu hapa sasa hivi. Na huyo Pandu na Beda sitaki wapate nafasi ya kupumua wala kujamba, wakatoka kwenda kusema mabaya yetu hadharani. Nakwambia ukweli Tonsa, na katika hili ukileta masiala utakiona cha mtemakuni. Yaani utajua kitovu changu kilitupwa wapi kwenye hii dunia. Ametoroka, ametoroka vipi huyu mjinga anawachia watu anatoroka? Umewapiga minyororo, wamekaa vizuri, wametulia zao. Basi hata bora ungewaua au ungewamezesha hata simenti wanywe wakafie mbele kwa mbele huko. Kesi si upande wetu. Mazafanta.
Inanipa maumivu ya binadamu na mana, wamejawa na tamaa, wamejawa na kara, shida siri yangu moyoni. Siri yetu, siri yetu.
Vitu vinazidi kuwa vingi. Huku tunapoelekea nitakuja kula upande wangu. Ni heri nimweke wazi mjumbe kwa nimemshikilia Sofia. Kama ataniuliza zaidi, basi sitomweka wazi. Nitamhakikishia kwa nimempata leo.
Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha. Ni kweli nauma kwa moyo machungu nkifikiria.
Nani? Tonsa? Umefikia wapi?
Nimempata Sofia kiongozi.
Siri yetu.
Umempata Sofia? You make my day happy, Tonsa. Ehe, yuko wapi wewe?
Nimempata leo na nimemhifadhi kwenye nyumba yetu juu kule.
Ah, ile nyumba ambayo ilikuwa na migogoro ya kifamilia ndio umemhifadhi pale?
Ya, hiyo hiyo.
Una uhakika hujaonekana na mtu yoyote?
Na uhakika kiongozi, hakuna mtu yoyote alioniona.
Tonsa, wewe ni mtu makini sana. Na leo na zawadi yako takununulia crate.
Siri yetu.
Fadhali nimeutoa huu mzigo.
Jeni, umefikaje hapa?
Wewe umewezaje kumsaidia?
Nilimsikia kaka akiwa anaongea na simu.
Nimempata Sofia kiongozi.
Umempata Sofia? You make my day happy, Tonsa. Ehe, yuko wapi huyo?
Nimempata leo na nimemhifadhi kwenye nyumba yetu juu kule.
Ah, ile nyumba ambayo ilikuwa na migogoro ya kifamilia ndio umemhifadhi pale.
Ya, hiyo hiyo.
Una uhakika hujaonekana na mtu yoyote?
Na uhakika kiongozi, hakuna mtu yote alioniona.
Ah!
Kwa hiyo kwangu haikuwa ngumu sana, maana hiyo nyumba ambayo alikuwa anaizungumzia mimi najua mahali ilipo. Kwa hiyo nikachukua tu uamuzi wa kwenda kumfungulia.
Sawa. Lakini sasa Jeni, wewe una uhakika hiyo sehemu ambayo umemhifadhi ni sehemu salama?
Ya, ni sehemu salama na ni sehemu ya mafichoni sana. Hakuna mtu yeyote anaweza kafikiria kama pale panaweza kukawa na mtu. Uzuri nimeongea naye, amenielewa, nimemwambia pumzike.
Siri yetu, siri yetu, siri yetu.
Kiukweli tunakushukuru sana Jeni.
Haina haja yoyote ya kunishukuru, maana kwa sasa nimekubali kabisa kuwa upande wenu.
Tunafarijika sana kusikia hivyo. Lakini hakupaswa uwe na siri. Na hii siri ibaki ya kwetu sisi tu. Na tena uhakikishe hakuna yeyote ambaye anafahamu kuhusiana na hawa maadui ambao wanatutafuta. Na hata wao pia wasijue kama unatambua hii issue. Itakuwa ni hatari kwako.
Usijali, nitajitahidi na nitaitunza hii siri.
Hivyo wewe Tonsa, unaona sawa kuniendesha mimi kama gari bovu? Umeniambia Sofia yuko hapa na nakuja Sofia hayupo. Una maana gani?
Kiongozi, mimi nimefanya kitu kilichokuwa na uhakika.
Uhakika upi? Sofia ametoroka vipi?
Hapo hata mimi nashangaa, yani sijui hata ametoroka toroka vipi. Kwa sababu kama mlango mimi nimefunga vizuri tu na nimemdhibiti vilivyo kabisa. Yani nashangaa, yani si hata imekuwaje yani kiongozi.
Angalia unavyonijibu. Umenyorodoka kama tambi. Yaani wewe hujawahi kufanyaga mambo yako kwa usahihi. Kila siku ni mtu wa kushindwa tu. Haya, niambie. Sofia hayupo. Je, kuhusu Pando na Beda?
Bado sijajua walipo.
Na hutojua mpaka unaingia kaburini.
Labda na mimi hapo nikazie kitu kimoja cha mwisho ambacho ni muhimu. Sisi sasa hivi tunaishi maisha yetu kama ndezi. Mimi haya maisha kiukweli mimi nimeachoka. Tunatakiwa sasa hivi yote tuwe kitu hichi.
Kitu kimoja.
Tuwe kitu kimoja, tuunge nguvu zetu, tupambane na adui wetu, tujue tunamwangusha vipi, kwa sababu haya maisha gani kila siku tunajificha mara mapolini, tunashindwa kwenda kulala sehemu vizuri. Mimi haki ya Mungu mgongo unaniuma. Tupambaneni, tuishi kwa amani, tuishi huru.
Na hii ni mbaya sana. Yaani tunaishi kama hatuna makwetu. Alafu tunayemuogopa eti ni kiongozi wa hiki kitongoji. Sasa ndo nini hivi?
Na tutawaangusha kweli, maana tumeshaamua kuwa nguvu moja. Tumetapakaa kila mahali, hawana pa kuchomokea. Nikuhakikishie tu mwisho wao utakuwa umeshafika.
Yaani kikubwa tu tuweni makini sana.
Basi sawa, naomba mimi niwaache.
Unataka kwenda wapi?
Naenda kuandaa chakula. Nyinyi mnafikiri kama msipokula mtapata nguvu ya kupigana nao?
Shemeji ameongea kitu muhimu.
Sawa. Basi jitahidi sana kuwa mwangalifu kunakokwenda.
Usijali. Kila hatua yangu nitaipiga kwa tahadhari na nitakuwa salama.
Sawa. Hii ni changamoto sana Pandu. Yaani kwa muda huu inabidi tutulize sana akili zetu, kwa sababu sio hali ya kawaida kabisa.
Tosa, hii hatari unayotengeneza usizani kwamba itanitafuna mimi. Wewe ndo utakuwa first lady wa kwanza kutafunwa na hii dhambi, na sikufichi, utalia na kusaga meno. Mimi I am intelligent. I know what I am doing. Nitakukataa kweupe. Acha kufanya masiara na vitu ambavyo tunavifanya. Acha kufanya utoto.
Lakini kiongozi, mimi nakuahidi.
Achana na masuala ya kuniahidi. Unaniahidi mimi demu wako? Eh? You promise me. Not promise nini? Mzee. Toka kamtafute Sofia. Kamata wote, Sofia, Beda, Pandu, wote kamata. Ikishindikana jikamate wewe mwenyewe. Mtu unakuwa gaidi. Rohoni tu unashindwa kufanya squat za miguu zinakuwa membamba kama liji ya juisi. Ukipigwa mtama na ujambazi wako huo. Jambazi ufanye mazoezi, jambazi fanya mazoezi. Unategemea mapanga tu na akili pia. Mazoezi na akili. Una akili, una mazoezi. Unaenda tu kurupu kurupu kama kasongo. Mobali na ngai. Mbona wewe? Sure.
Muuaji mkubwa wewe.
Hivi una nini Jennifer wewe?
Mimi nina nini? Au nikuulize wewe? Unakosaga nini kakaangu?
Kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Hivi wewe akili zako zipo sawa sawa kweli? Unaweza ukaniambia kwamba mjumbe anakupaga shilingi ngapi mpaka unasubutu kutoa nafsi za watu ambao hawana hatia? Nakuuliza wewe, niambie, hela yoyote ambayo utataja nipo tayari kukurudishia, lakini uache kutoa nafsi za watu.
Yaani unajua bado sijakuelewa. Umechanganyikiwa au umeshaanza kudata tayari? Mbona unaongea vitu ambavyo havina mbele wala nyuma, havina kichwa wala miguu? Unazungumzia mauaji? Mauaji gani? Hivi unavyoona mimi ninaweza kuua mtu?
Unajifanya uelewi eh? Kwa hiyo wewe hujui sasa hivi ushaua watu wangapi?
Siri yetu.
Au unataka ushahidi?
Siri yetu.
Mkaa kimya. Yaani unazungumza bila uoga, unashindwa kujua unaongea na nani.
Si nyamazi na wala sitokaa ninyamaze mpaka siku ambayo wewe na huyo mjumbe mtalipa kwa makosa ambayo mnayafanya, na kuhakikishia lazima mtaenda gerezani.
Unaweza ukaifanya kwa siri, siri ni ya watu wawili, watatu sio siri, sio siri, oh siri. Kwa siri.
Muuaji mkubwa wewe. Unaweza kuniambia kwamba mjumbe anakupaga shilingi ngapi mpaka unasubutu kutoa nafsi za watu ambao hawana hatia? Na wala sitokaa ninyamaze mpaka siku ambayo wewe na huyo mjumbe mtalipwa kwa makosa ambayo mnayafanya, na kuhakikishia lazima mtaenda gerezani. Muuaji mkubwa wewe. Unaweza kuniambia kitu gani kinakuazisha?
Je, ni mdogo wangu, kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwako na nisingependa unifiche kama kaka yako. Hivi kati ya Pandu na Beda ni nani uliyezungumza naye?
Siri yetu, siri.
Hakuna.
Ulikutana na Sofia?
Kwani Sofia ni nani?
Siri yetu, siri yetu, siri yetu.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kama hujakutana na Pandu na Beda na unasema Sofia humjui, sasa wewe ni nani ambaye alikupandikiza maneno ya chuki kiasi hicho?
Hakuna mtu yoyote. Ni mimi tu mwenyewe.
Kivipi yani?
Ni hisia zangu tu zilinipelekea kuwaza hivyo. Hisia zangu zimenifanya nihisi kwamba mjumbe anakupeleka katika njia ambayo sio sahihi.
Lakini Jenifa mdogo wangu, huyu mjumbe ambaye wewe unamshuku vibaya ndiye mwanaume ambaye upo naye kwenye mahusiano na unampenda sana.
Hiyo haijalishi kaka. Kuwa na mahusiano na mtu sio kigezo cha kushindwa kumshuku.
Umeenda mbali sana mdogo wangu. Sio kila jambo linaamuliwa kwa hisia. Majibu mengine huwa hayapatikani kirahisi hivyo.
Lakini hamna mtu yoyote ambaye anamzungumzia kwa uzuri. Hicho kitu kinanipa sana mashaka juu yake na juu yako pia.
Hatuishi kumwangalia mtu anasema nini juu yetu. Kila uliyemwamini na kumpa nafasi, basi ulikuwa na sababu za kufanya hivyo. Na ikitokea kama kuna mashaka yoyote juu yao, basi kuna njia nzuri ya kujua mwenendo na tabia zao, sio kwa kupayuka na kupiga kelele hadharani.
Unaweza ukaifanya kwa siri, siri ni ya watu wawili, watatu sio siri, sio siri.
Nisamehe kaka. Na kuahidi halitaka lijirudie tena.
Kwa makini mdogo wangu, tena unatakiwa uchunge ulimi wako. Kuta zina masikio.
Tangazo: mimi Martin White Rusinga almaarufu Tinwhite pamoja na kampuni ya White Films, chaneli yetu ya White Films YouTube, tumetoa idhini dhamana kwa watu wa Umoja Movies Company kusimamia kazi zetu zote huko mtaani na library zote za Tanzania, sio kwa ubaya, kwa ajili ya maendeleo ya kazi zetu. Asanteni sana.